Sometimes in life, you need to have some delusional optimism. Delulu, kuwa delulu sululu, but optimistic. Delusional optimism depends how you look at it. Kuna watu wataona ni kama saa hii ukienda ukae chini na mtu mwenye anakaa nyumba ya thao mbili, umwambie siku moja anaweza kaa nyumba ya ngiri mbao, ataona ni kama wewe umevuta bangi. Sahii mtu kama mimi, kuna watu ninakaanga na wao nawaambia mi nataka kununua gari, wanaona ni kama niko bangi. It is because I have some delusional optimism. Like no matter what I am going through, naamini vitu zitakuwa poa. Everything is going to turn out alright. I believe I can feel it deep down in my spirit. Ni venye tu nikiangalia situation na kazi yenye nafanya, siwezi understand venye nitanunua hiyo Demio, lakini mi najua nitainunua. That is what we call delusional optimism. Like no matter how things look, hata kama vitu hazikai ni kama kuna future ama kuna mwangaza ama kuna breakthrough, deep down unajua it's gonna be alright, it's gonna be fine. Haijalishi ni nini napitia, haijalishi vitu zinakaa aje, haijalishi ati sahii sina kazi, but uko na kale ka hope. Unajua mi nawaambianga pastor na mganga wanakuanga na one thing in common, wanakuuzia hope. They are selling hope to you. Delusional hope. Pastor anakuambia hiyo 300 yenye uko nayo ya mwisho, we toa, Mungu atakupatia gari. And because uko delulu sululu, unatoa hiyo 300 unape. That is because they are selling hope to you. Sa mimi I refuse watu kunibeba ujinga juu wananiuzia hope. Hiyo hope najipea mwenyewe. Anyway, najua iwahusu, lakini nitanunua Kademio nieke kwa Uber nitoke kwa nduthi. Ama nitaeka duka 500,000. Do I have the money? No. Do I know when? No. Do I know how? No. But I am delusionally optimistic kwamba vitu zita align. Duka itakuja, Kademio itakuja na maisha itanyooka. Hello. Sometimes kwa hii maisha jichoche, jichoche, jipige kifua. Hey. Hizi vitu zote zenye tunaona nawaambianga zina belong kwa God. Na hakuna criteria ati huyu anaweza pewa, huyu anaweza nyimwa. Hapana. Una need tu kufigure out just something different. Be one step ahead of everyone else. You just need to do, yani una need tu kitu tu different tu hivi kidogo. Vitu zako zialign, watu wabaki wakishangaa. Useme ni Illuminati, sijui ni wababa, sijui nini, but God.